Na Jumapili ya leo kwa kile ambacho Mungu amefanya kwa maisha yangu, kuniokoa na kunipa uzima na kunipa nguvu, kunisamehe dhambi na makosa, na jina yangu kuandikwa katika kitabu cha uzima. Hilo ni kitu ama jambo tosha la kushangilia na kumshukuru Bwana na kumwambia ni asanti. Praise the name of the Lord. So naomba tuketi na kwa uwepo wa Bwana tutulie. Kitu ambacho ningependa tu unisumbue nayo, nisumbue tu na kitu moja, kusema amina. Hiyo nitakuruhusu nisumbue nayo, lakini kwa matembezi usinisumbue, kwa kelele usinisumbue. Amen. Unisumbue na kukubali ama kuitika ukisema amina, na naamini kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Ujumbe wangu wa siku ya leo, nataka kuzungumzia kitu ambacho muhimu sana, ambapo mahali watu ama mtu makosa ama dhambi ya kufanya mtu wapitane na wasitembee na Mungu pamoja. Praise the name of the Lord. Jambo ambalo unaweza ukafanya ama ukaweza ukamiss ama ukaweze kuhata, whatever the word you want to use. Praise the name of the Lord. Maana watu wengi walikosa kupokea na wakakosa kufika katika viwango ambavyo Mungu aliweka mbele zao kwa sababu ya tumakosa kidogo na tumakosa ambao ukaangalia tu kwa macho ya mwanadamu kanakaa kadudi, yani kanakaa kadogo. Praise the name of the Lord. Na haka kama kosa huwa hakaumizi mtu, maana hautasikia mtu akipiga duru aseme nasikia uchungu, imenifinya. Hautawahi kusikia, ila tu mtu ataona mambo yakiwa sawa, na akitembea akifanya mambo zake zote ataona kila kitu iko sawa, lakini kuna mahali ambapo amefanya dhambi na shetani anampigia makofi, shetani anamcelebrate, anamwambia congratulations, continue. Wewe ni mtu mwenye hekima, wewe ni mtu mwenye maarifa, maisha inataka mtu kama wewe, hali inataka mtu kama wewe. Haleluya. Na wa mtu huyo na hiyo dhambi, nataka nikuambie dhambi gani? Na hiyo dhambi ni dhambi moja tu, hata nikikwambia utacheka. Dhambi ya kutopeana. Haleluya. Amen. Mwambie jirani, kwani kutopeana ni dhambi? Niulizie jirani, kwani kutopeana ni dhambi? Na umwambie asikujibu, wewe muulize tu hivyo. Praise the name of the Lord. Ni vizuri tukaelewe ya kwamba in this salvation, katika hii wokovu ambao tuko ndani, ulipatikana kwa njia moja. Ulipatikana in the book of John 3 and verse 16, kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu kisha akatoa. You are the product of the giving, and the first giver alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu wokovu tunaosherehekea na huu wokovu tunaofurahia ni kitu ambacho kilipeanwa, na kilichopeanwa kilipeanwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, if you read the book of Revelation chapter number 5, utaona hadithi ikipeanwa ya kwamba kisha malaika wa sita akafungua kile kitabu, na kisha nikasikia sauti inasema ama inauliza, ni nani mwaminifu, ni nani mwema ataenda kwa niaba yangu afie hawa watu? Biblia inasema pale kwa mstari wa 4, kisha nikasikia ikisemekana ya kwamba kumekosekana mtu ambaye ataenda, lakini nikasikia sauti inaniambia mstari wa 6 ikasema, Yohana, wacha kulia, kwa maana kumepatikana mtu ambaye atajitoa aende kwa sababu ya maisha yake. Haleluya. Biblia inasema Yohana akajipakusa machozi kwa maana kumepatikana. Wokovu huu tunaushangilia mbinguni, mahali tunaenda, mahali pale kulipatikana kwa sababu ya mtu aliyejitolea. Haleluya.
Amen. Hallelujah. Yesu Mungu akajitolea, akapeana mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa tu na uzima tele. Katika huu uponyaji ambao tunaongea mambo yake, na ninaamini kwamba kuna mtu atapona siku ya leo katika haya mahubiri. Katika huu uponyaji ambao huwa tunausherehekea, ni neno la Bwana linatimia, ni kupeanwa ulipeanwa. Biblia inasema in the book of Isaiah that 54 that by the stripes of Jesus we are all healed our disease. Kwa mapigo yake mwana wa Mungu tumepona magonjwa yetu. Ni kupeana alipeana ili kwamba uponyaji upatikane. Kuna kitu kilipeanwa. Kuna mtu aliweka mgongo wake, akapigwa mijeredi, akapigwa viboko. Ya kwanza inasimamia magonjwa, ya pili inasimamia kansa, ya tatu inasimamia malaria, ingine inasimamia HIV. Akapigwa mijeredi. Alipoinuka, hata wakati alifufuka, aliinua mikono na akasema yote yameisha. Praise the name of the Lord. Aliinua mkono akasema yote yameisha. Na alipokuwa anasema haya ni matokeo ya kupeana. Praise the name of the Lord. Tupigie Bwana Yesu makofi. In the book, katika neno la Bwana, naomba sijui kama tutapata neno la Bwana. Watu wa media mtaniambia tunapoendelea. First Samuel tukisomewa First Samuel 15:22. Na naamini kwamba tutabarikiwa in the name of Jesus. Hallelujah. Itafika. Itafika. First Samuel 15:22. Naamini kwamba tutabarikiwa na tutaangaliliwa another screen the other side.
Naye Samueli akasema,
Naye Samueli akasema,
First Samuel chapter
Samuel 15, First Samuel 15 verse 22.
inasema hivi. Naye Samueli akasema,
Yes.
Naye Samueli akasema,
je, Bwana
Yes.
je Bwana,
Hallelujah.
uzipendi sadaka za kuteketeza za dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Amen.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kutii
Amen.
Ni kuliko dhabihu.
ni bora kuliko dhabihu. Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Amen.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kuliko dhabihu.
Mahali ambapo kanisa la leo limefika, na unisikilize hapa kidogo, ama Wakristo na Mkristo wa leo mahali tumefika, watu wengi wamefundishwa kuhusu dhabihu inaweza kupeleka mbali. It is light and it is correct. Sacrifice can take you far. Lakini pia kutii, Biblia inasema ni bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposikia neno la Bwana likisema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu, haja hii ama hali hii, wakati neno la Bwana linasema give and it shall be given back to you, pressed down, shaken together.
Yes. Yes.
Unaposikia neno la Bwana linasema peana na wewe utapewa, na kile kipimo wewe unapima nayo, na wewe hiyo kipimo utapimiwa nayo, ishidiliwe, idhogothio, alafu ijaziwe kabisa, alafu pia imwagikilie juu, yani imwagike the other side. Na kuna watu pengine wao vitu vyao ile hupeana. Apart from giving, kuna watu hupeana kisirani, kuna watu hupeana moshene, kuna watu hupeana kuharibia wengine majina. Hiyo ni vitu tu, mtu tu anajitahidi, anasikia ako na mwito, yani anasikia ana mwito, ameitwa akaseme mabaya yako. Pia huyo mtu huwa pia ni kupeana, anapeana. Lakini anapopeana, nataka tumwambie huyu mtu wa kupeana hivi, be careful.
Kwa sababu kipimo kile ambacho wewe huwa unapima, ukipeana nacho, the same kipimo kitawekwa, kijaziriwe, kishidiriwe, alafu kimwagikilie.
Aha. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
So Biblia inaposema kipimo, haiongei mambo tu ya kupeana fungu la 10, kutoa sadaka.
Yes. Yes.
Ukipeana upendo, utafuna upendo.
Aha. Ndio.
Ukipeana fanaka, utaifuna fanaka. Ukiwa mkarimu, na wewe pia utakarimiwa.
Yes.
Inaumiza, lakini itaponya moyo wako. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hata utapata mtu kanisa anasema, he, unatoa hiyo pesa yote. Kai. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Biblia inasema kuna mahali Paulo alishauri kanisa la Korintho wa pili. Akawaambia kile ambacho umepanga kupatiana kwa Mungu, weka wewe, kiweke vizuri kiwe kwa nyumba, maana hiyo ndio umekusudia kupeana. Na wale watu ambao mnakuja kupeana eti uonekane wewe umetoa 20,000 alafu unasumbua jirani. Jirani kibeti yake iko na kuburi na 12 na 51, na wewe unamuonyesha kibeti imejaa manoti manoti, si vizuri. Praise the name of the Lord. We paka yenye ulipaka kutoa, weka kwa bahasha, leta kwa madhabahu kama ni fungu lako la 10, Mungu akubariki na kuonekania. Praise the name of the Lord. Hii ni dhambi ambayo tumeingia ndani yake na watu wameingia ndani yake, lakini nitakuja nitokelezee mahali utaona kuna mahali ulikosea Mungu. Na ninaamini mahali hapo ukipaona utapiga magoti leo na uombe useme, Mungu nilikukosea, nisaidie. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Proverb 21 verse 3. Proverb 21 verse 3. Tutaenda haraka. Nitawapeleka bio nayo nayo. Nayo nayo ni kusema haraka haraka. Proverb 21 verse 3.
Inasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka.
Kutoa, kurudia.
Kutenda haki na hukumu humpendeza na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka.
Kutenda haki.
Mstari wa 4 sema hivi: macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa uovu ni dhambi.
Praise the name of the Lord. Moyo ambao haupendi ama hautaki kushauriwa. Moyo ambao hautaki kusikia neno la Bwana ama ushauri wa neno la Bwana vile linavyosema.
Yes.
Moyo ambao hautaki kusikia neno la Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Moyo huyo ni moyo mgumu. Na huyu moyo unaweza kuwa na askofu, unaweza kuwa na kasisi, unaweza kuwa na mama wa kanisa, mama makanisa. Sio lazima ikuwe kwa mshirika, inaweza kuwa na msichana, inaweza kuwa kwa praise and worship, inaweza kuwa iko mahali fulani nyumbani inasumbua. Na hii ni kitu ambacho kila mtu huwa anahubiriwa. Na haya mahubiri yote huwa inatokana na sauti za shetani. If you want to challenge Satan, if you want to challenge devil, kitu ambacho kinaweza kusaidia in the area of obeying and giving to him ni kuchukua hatua na kukata kauli ya kwamba whatever comes, hivi ndivyo nitafanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Kuna wakati nilikuwa nimegadamishwa, nilikuwa ufukara umetumwa kwangu. Sijui nyinyi kama mnaelewa ufukara. Na kama wewe haujawahi liwa na shawa, shukuru Mungu. Kama wewe haujawahi liwa na kuguni, shukuru Mungu. Kama wewe haujawahi faa matabara, shukuru Mungu. Wachana hii matabara ya siku hizi tunanunulia watoto. Turosa imeraruka ya 2000. Mimi naongea kuhusu nguo imeraruka, imefariwa si kwa sababu ya utajiri, bali inafariwa kwa sababu ya umaskini hohehahe.
Praise the name of the Lord. Nilikuwa tunaamuka asubuhi, ninaambia mke wangu tunaenda kanisa kule Makadara. Pesa nilio nazo kwa mfuko hazitutoshi. Wewe tafuta mahali pa kuabudu karibu, mimi nina 50 hapa nisonge. Kwa hivyo namwambia hii itanitosha mimi peke yangu. And do you know kile ambacho niliweza kumchallenge shetani nacho? Hiyo 50 sikuwa naikia ama kuabiri gari lolote. Nilikuwa natembea kwa miguu kilomita 5, ninafika kanisani. Natafuta kitambara na beba, nikikaribia kanisa ninaenda napaguza trouser, napaguza kiatu, alafu naingia. Ile 50 ilikuwa niingie kwa nyumba ya Bwana niitoe sadaka. Kisha baadaye ibada ikiisha, ninaamuka, mwendo ni ule ule, nitembee mahali nilitoka. It is by making decision ufike mahali ambapo unaenda. Na kama kuna mahali kumewekwa kigeti, kimurango ya kuzuilia watu wasitembee, ni hapa. Unasikia watu wanaongea, hapa ni mahali pa hekima. Hapa ni mahali pa hekima. Wewe si wa kwanza kuambiwa. Wewe si wa kwanza kushauriwa hivyo. Kuna wengine walishauriana. Kitabu cha Mitume 5, alikuwa mke na mume, Anania na Safira. Kitabu cha Mitume 2 mstari wa 44, wakati mitume waliagana wauze mashamba na walete hela zao pamoja ili kwamba washikilie huduma. Praise the name of the Lord. Na wote wakasaini mkataba, wakakubali tutauza. Kisha baadaye ukivuka pale kitabu cha Mitume 5 utaona sasa wengine wameleta pesa. Anania na Safira wao hata walichelewa kanisani wakati huo. Walikuwa wanaenda mahali waliweka pesa, wanazihesabu, wanaona kwani ya Yakobo hata si kubwa kama yetu. Shamba ya Yakobo ilikuwa ya ekari 2, shamba ya Petro ilikuwa ya ekari 1. Si unajua wana wa Zebedi ni wana wa maskini. Si unajua hawa watoto hata hawakusoma. Wewe Anania, wewe ni mjeuri, wewe ni mtu mwerevu, una hekima na una digrii. Tunapeleka hii pesa yote kanisani tukafanyie nini? Kisha Anania anasahau kuna mkataba, kuna kitu waliagree, lazima kiteteke. Alafu shetani kwa siku hiyo anafanya hapa kamchezo kwamba bwana yake ndiye alitangulia kufika kanisani na hela amebeba na karatasi. Alipokuwa amebeba hizo pesa akafika kwa kanisa, akamkuta Petro kama madhabahu. Petro anaomba, ako ndani ya Roho, amejazwa na Roho, as it is written in the book of Acts chapter number 1 and verse 8, that you shall receive power when the Holy Spirit shall come upon you. Walikuwa tayari, there is power upon them. Haikuwa mchezo injili, haikuwa kuchezeana, haikuwa kucheza karata, haikuwa wewe ni mwerevu huyu ni mjinga. Ilikuwa tulete mioyo pamoja na vitu vyetu kwa pamoja, tutembee kwa pamoja. Anania kaingia kanisani na hela zake, na mahali zilikuwa zinaangushwa ilikuwa ni kwa madhabahu. Yeye akaweka zake. Petro akaziangalia, ni sawa ni nyingi kwa sababu ni ekari 10, ni sawa ni nyingi kwa sababu ni eka 50, ni sawa ni nyingi kwa sababu pengine ilikuwa eka 100, lakini hazikufika zote vyenye ilivyokuwa mkataba. Jina la Bwana lipewe sifa. Petro anamwangalia Anania, anamuuliza, hivyo mmeuza kashamba na hiyo shamba yenu yote hivyo? Anasema si hata tumejaribu, tumejaribu sisi, umeona ile pesa tumewekelea, lakini kuna zingine zilibaki katika nyumba, mama akificha Safira. Lakini hizo pesa Petro hakuona hizi zimefika kwa madhabahu, lakini aliona mama, aliona mke wa Anania Safira, na akaona mahali wameweka pesa, na akaona zile zimebaki. So Petro anamuuliza Anania, hii pesa yote ndio mmeuza? Kwa sababu haoni hii, hata kama ni nyingi haoni, hata kama ni kitondo cha pesa haoni, yeye anaona ile iliyobaki. Naye mjinga ya mtu, fala ya mtu, badala ya aelewe anointing ambayo inatawala kwa wakati huo na inafanya kazi kwa wakati huo, alisema ni hizi, ni hizi, mpaka anashika kitambi, ni hizi. Praise the name of the Lord. Naye Petro kama amejawa na neema ya Bwana akamwambia, sio mimi umedanganya, bali Umedanganya Roho Mtakatifu. Kwa maneno haya tu Petro aliyoyasema, yule jamaa alianguka na nyuma, akaanguka akakufa. Kisha Petro akaita vijana nje, akawaambia hatutaki msiba kanisani, hatuwezi kaa na marehemu, njooni mchukue hii maiti mwende mkazike. Vijana wakafanya haraka haraka, wakaenda wakapeleka Anania na hapo akazikwa. Kisha naye mama akakuja na kibeti, amechelewa kanisa, kiatu amevaa ile ya high heel ni ko ko ko. Na badala tu ya afike kanisani aulize kwani bwana yangu hajafika. Unajua ni vizuri kama bibi alitangulia kwenda kanisani na bwana alitangulia kwenda kanisani, ukifika angalia alifika. Ukifika huko chunguza amekaa kiti gani. So yule mwanamke hakuangalia ajue mume wake ako wapi, amekaa wapi. Hata pengine jirani angesema usisubutu, saa hii ni marehemu, usisubutu, wewe ongea ukweli na ukibirie hiyo pesa. Angeomba ushauri aulizie, pengine angepata msaada, yeye angeokolewa. Lakini alikuja tu akaulizwa, pesa yenu bado iko hapa, si hii ndio pesa mmeuza shamba? Na anasema Bwana Yesu asifiwe, ni hii tu tumeleta. Petro anamwangalia na anaona ile wamebakisha huko, akamwambia hatua ama nyayo ambazo zimetembelewa hapa na vijana wakienda kuzika bwana wako hazijapepeteshwa na upepo, bado ziko hapa. Naye pia kaanguka akaenda. Huyu mwanamke ama hai familia iliangamia kwa kutofanya kile ambacho kilikuwa kimewekwa. Ndipo neno la Bwana linasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Wakati unaambiwa utii, ya kwamba uaminike katika fungu la 10, na Mungu mwaminifu haitishagi yote, haitishagi yote. Kwa 100 Mungu huwa anataka pesa ngapi? Shilingi 10. Na watu huwa wanaona gumu, 100 nitoe 10, ama anaona 10 ni aibu. Kana naite, aminika na hiyo 10. Kwa maisha yako usikawahi kuona ugumu kuweka shilingi 10 kwa bahasha ya fungu lako la 10. I repeat again, no matter the little that you have, usikawahi kuwa ashamed. Hallelujah. Na ninaamini huyo kuhani atakuombea akiona hiyo bahasha, aona hii bahasha imewekwa shilingi 5, hata angalia bahasha ni ya shilingi 10, atasimama na huyo mpaka siku moja uone ukilete 500. Atakuombea siku moja ufikishe 1000. Atakuombea siku moja uje na 10,000. Atakuombea siku moja ufukuje na laki. Atakuombea siku kanisa itajengwa, hata wewe unapeana shamba la kujenga kanisa. The Bible says, do not despise the humble beginning. And if you are not faithful na ile kidogo, hata upewe nyingi hautaaminika. Be faithful, aminika na ile kidogo uko nayo.
Amen.
Mpaka mahali tumefika, uza jirani mwambie bado unasikiza hii mahubiri.
Bado unasikiza mahubiri. Inaingia mzuri.
Kuna mahubiri shetani huwa anahubiria, weka hii pesa, sisanye ifike kiwango fulani ili kwamba upeleke kwa madhabahu. Ikifika 500, shida inakuja ya 1500. Sometimes it is good to understand yourself and to understand your weakness. We hiyo kidogo, peleka hiyo kidogo. Wacha kukaa hapo nyumba ati mwezi wa mwezi. Kwanza sisi wanaume tunaumizangwa na hiyo sana. Ukitaka kuweka pesa vizuri na usitumie, patia mke wako pasta. Na umwambie ni ya kufanya kazi gani. Hiyo hata kuchomeke, umwambie nipe pesa. Hata umwambie utampiga, hata kupea. Uliniambia ni ya kazi fulani. Wamama wako discipline na pesa. Na ndio naona wamama labda 1 kwa 10. Lakini tukikuja kwa wanaume ni 5 5. Ni 50% ya wanaume Kwa pesa, na si wabaya. Mwanaume huwa anatumia pesa akisema nitapata zingine, nitalipa. Lakini ukienda kumuuliza ile pesa unamwambia tutafanya mradi fulani, kwambia nilitumia nitatafuta zingine. Sasa unakuta bibi anakuuliza, si uliniambia ni kufanya project fulani, alafu kuliendaje? Ni nitatafuta itapatikana. Alafu hapo mwanaume akiona anawezwa sana, analete kifua mbele, ninyamazie, sitaki hiyo maswali. Lakini si maswali hataki, ni venye maswali yenye naulizwa inaumiza roho. Wanaume pigiani wadada makofi mazuri. Hata kama hamtawapigia watajipigia. Praise the name of the Lord. So kwa kile kidogo unapata, aminika na hiyo. John 14 verse 15. John 14 verse 15.
John 14
Verse 15.
verse 15 inasema hivi: Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtashika amri zangu.
Amri zangu.
Mkinipenda. Hapa nini, point number 1 ni hapa. Ukipenda Mungu utafuatilia mashauri yake. Maagizo ya Bwana ukimpenda utaifuatilia. Na nikuambie hautapotea.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui kama umewahi kuona mtu mkarimu na kuona mtu mchoyo. These are two different people. Mtu mkarimu, tuko na pastor mwingine hapa nahubiri. Mtu mkarimu na mtu asiye mkarimu, hawa ni watu wawili ambao wako na tofauti. Na tena tofauti kubwa sana. Kwa maana mtu mkarimu, Biblia huwa inasema huwa anaongezeka. Lakini mtu asiye mkarimu huwa haongezeki. Mkinipenda mtazishika amri zangu. If you love me, keep my commandments. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukinipenda mimi ukaweza kutii amri zangu na utaweza kubarikiwa. Naenda tu kwa haraka kidogo, mtaniwia radhi. Jeremiah 7 verse 21. Jeremiah 7 verse 21. Tutasoma 21, 22, 23 na tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tieni sadaka zenu za kuteketeza pamoja na dhabihu zenu,
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tieni sadaka zenu za kuteketezwa pamoja na dhabihu zenu,
mkale nyama.
mkale
Nyama.
nyama. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hosea 6 verse 6. Wote tuachana na hiyo ingine wataenda kusoma.
Hosea,
Hosea 6 mstari wake wa 6.
maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketeza,
Na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
za kuteketezwa.
Ukajua Mungu na ujue mapenzi yake venye huwa anataka, utaweza kuelewa Mungu anataka utembee na ukae kwa njia gani na maisha yako ikue kwa mna gani. Praise the name of the Lord.
Amen.
The first, my point, ama the principle number one for prosperity, it is by giving.
Yes.
And the problem we have, mostly kanisa Pentecostal kiroho people, Heaven Express, shida ambayo tuko nazo ni ujanja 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 ya sungura sungura. Na hauwezi ukafanya shortcut kwa mambo ya Mungu utafika haraka ufike. Huwa ni kupotea unapotea. Tulikuwa mahali jana na meeting ya watu wengi na wachungaji. And they said, mtu mmoja aliuliza swali, kwa nini mimi huwa nina mikutano ya watu hawajaokoka na watu wameokoka? Na huwa nina mikutano ya watu ambao hawajaokoka imenawili sana kuliko mikutano ya watu ambao hawajaokoka. Vyama vya watu ambao wameokoka zinakuwa dhaifu kuliko vyama vya watu hawajaokoka. The reason and the point number one, non-believers wale ambao mnasemaka hawajaokoka, they believe so much in giving.
Praise the name of the Lord. Ukiwapata wametoka sherehe fulani, mahali fulani, wanaingia kwa club, wanaulizwa wewe yako ni ngapi? Wewe yako ni ngapi? Unasikia naambia waiter lete kama tulivyo. Inaweka meza inakaa red, inakaa blue, inakaa brown. Bill ya hiyo mtu risiti italipwa kwa mtu mmoja. Nyama iko pale, mbuzi kama mbili tatu. Unasikia ile pesa bill imelipwa pale na mtu mmoja 100,000, 100,000. Tuende mahali kwa ushirika na vyama vyenu vya Wakristo, vyama vya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ushirika unakuanga nayo. Mtoke kule mnaenda kwa sherehe fulani, muende mahali kama hapo. Haleluya. Unapata Mkristo hata kama ako na pesa, anauliza nyama kilo moja ni ngapi? Anaambiwa nyama kama imeiva hapa choma ni 1400. Na tunainunuaga 500. 500 grid 1000 na tupa tu namna hiyo. Lakini wale watu ambao wanaelewa wa nyakati na wakati wa kufanya hivyo, ni kweli unaweza pata hiyo nyama na 500 ama hata 400 kulingana na mahali unaishi na mahali na uzi wangu wa nyama gani. Lakini elewa, hapa si mahali unanunuaga. Hapa uko kwa mtu pia na ako na biashara zingine, ana wafanyikazi, ananunua makaa, anafanya everything. Praise the name of the Lord. Unapata yule mtu anafanya hiyo mpaka anasema tutoke hapa nitaonyesha mahali pengine. Mpaka Mkristo unaona anapeleka mahali kuna chomwa mitura, nyama za kichwa za mbuzi, hapa inakuanga tamu sana. Ni sawa, ni tamu, lakini ilikuwa lengo ni hiyo. Wakristo wacheni uchoyo. Siku moja tulishida na ndugu tunaomba. Tulikuwa tunaomba huko, sijui ni Uhuru Park kama ni huko juu. Tunaomba kwa manyasi. Mimi naambia mpendwa, mimi nimelala njaa. Tuombe Mungu angalau mimi nipate kibarua. Hata kama ni ya dini nitafanya. Na tunaomba Mungu, namuuliza, uko na pesa tunaweza kula githeri? Ananiambia mimi sina, hata mimi nimekaukiwa kama wewe. Na saa hiyo jamaa alikuwa na 40 bob, bao mbili kwa mfuko. Lakini kwa maombi na ile kuomba na kulala chini, piga magoti na kuamuka, zile bao mbili, bahati Mungu ni mzuri, zikaanguka chini. Zilipoanguka chini, na mimi kwa bahati nzuri nikaziona, nikamwambia brother, Mungu ni wa miujiza. Ona kile ambacho ametenda. Hii ni 40 bob. Lakini nisijue hii 40 bob ilikuwa yake. Lakini nimwangalia kwa furaha, niliona okay, alismile, alitabasamu, lakini hakucheka ile kufurahia kabisa. Lakini nilimbeba nayo, nikafuka na yeye town yote, nikaenda na yeye Kirinyaga Road. Nikamwambia hapa kuna mahali tunakulaga githeri ya 15 na kuburi unakula avocado. Sasa tukishashiba kwa kufika kila mtu kwao atajipanga, lakini tumbo ikue. Tulimaliza hiyo kazi baada ya mwezi moja hivi, ndio mtu alikuja, ndugu akakuja kanisani akasema, brother, alikuwa ananiita Boni, Boni, wacha nikuambie, ile pesa ulinunulia sitawahi kuwa mchoyo, kwa sababu ile pesa ulinunulia nayo chakula ilikuwa ni yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tafadhali usikawahi kutembea na mtu mchoyo. Ukatembea na mtu mchoyo, ukubali vitu mbili. Ukubali kuwa na uchoyo na ukubali pia umaskini. Nitawaweka tu hii shindano vizuri na dawa sina haraka mpaka iingie. Praise the name of the Lord. Watu wengi wamefungilia baraka zao kwa kitu ambacho Wanaona ni hapa nafika, lakini shetani nakufundisha na kuambia piga hii chenga, chochoro hii ndio itakupeleka. Haujawahi fanya ukarimu. Listen to this, wa mama na wazee. Kama haujawahi toa unga kwako kwa nyumba upelekee mtu mwenye hana, na wewe hauna ya kununua ingine. Sharede, unanisikiza? Hauna ya kukula kesho. Mtu amekuja amekulilia, ni mimi watoto wangu wako hivi, nimelala njaa, asubuhi niliwapa uji. Utoe hiyo unga uko nayo kwa kabati umpatie. Na tunahubiri hapa tunasema Hebrews 11 and verse 1. By faith. Inasema aje? Hebu tuwekee hiyo maandiko kama iko. Bwana Yesu asifiwe.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani sio haitembeagi na hii macho. Imani iko na macho yake, sio hii. Imani huwa inaona vitu kwa ubali, sio yenye macho hii inaona. Hebu imagine kuna mtu hapa anaona nyumba yake kwa imani anaiona, kwa macho ya ndani anaiona, lakini hii macho inaona tu mahali alitoka asubuhi. Ukitaka kuwa Mkristo wa aina ingine na wa hali ingine, ukuwe Mkristo wa kupeana. Na kupeana si tu kwa Mkristo, hata kwa wale hawajaokoka. They know better what it means in giving. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nilipofanya harusi, kazi yangu ilikuwa nduni chini, na mapato yangu ilikuwa either 50, 70 income per day. Na mimi ndio boss. Nyumbani naitwa baby. Tukitoka kwa barabara na haujawahi ona watu wanapendana kama watu wakifanya harusi alafu watokee hiyo miezi, hawaonagi shida, hawaonagi nini, hata kama hawana kitu wanatembea kama wameshikana mkono. Tulikuwa tunashikana hivi, tunatembea kwa barabara. Na sasa hiyo onaki. But I remember one thing. Ile duka nilikuwa naenda, nilikuwa naambia huyo mtu wa kupima hapo mchele guota, ilikuwa sijui 9 shillings. Nusu unga 50, ilikuwa na shopping kubwa sana. Tutakula hiyo siku, ikawa hakuna ya kesho, lakini hiyo siku. And I remember kuna wakati kama sikuacha pesa ya kukula, nilikuwa nakuja saa 6 niletee mke wangu pesa akule. Niliaminika na ile kidogo niliyokuwa nayo. Siku moja nikasikia kuna kitu Mungu anataka nifanye, na nikawa na msukumo mkubwa sana, nitafanya namna gani? Nilikuwa nakumbusha hawa wapendwa tukiwa safarini Friday mahali. Nilienda nikatengeneza pulpit ya kanisa ya bao, very smart, ambao nilikuwa nililipa huyo mtu na shida sana, nikaipeleka kwa madhabahu, nikaifikisha. Mwenye nilipopea madhabahu, hata sio yeye napea, alienda kauliza, na hii pulpit ilikuwa ya hapa ama ni mahali pengine? Sababu aliangalia the smartness of the pulpit, akaona and the place, akaona hii kitu inafaa kuwa mahali pengine. Nikamwambia ilikuwa ya hapa. Praise the name of the Lord. Ikiwa kuna kitu huwa inatetea mtu sana na inaongea kwa maisha yako sana, giving. Kupeana inaweza ongea zaidi kuliko maombi yako.
Kuna watu wawili walienda kanisani. Mmoja alikuwa mfarisayo, mwingine alikuwa mwandishi wa barua, tax collector. Mmoja akaenda kwa kanisa akakaa hapa kwa madhabahu, mwingine naye akakaenda pale. Praise the name of the Lord. Huyu mmoja alienda kujisifu na hakuwa mwaminifu. Mimi angalia Mungu, mimi ni mwema, mimi nasaidiaga yatima, natoaga mafungu yangu, sikuragi hata fungu la 10. Sikai kama hii mfarisayo hii. Naye Msadukayo. Naye ule alienda, huyo muitisha mtosha ushuru, alienda akapiga magoti mbele za Bwana, akamwambia Mungu, niangalie na macho ya rehema. Mimi si mwaminifu, mimi ni mwizi kwanza, namba 1. Mimi huwa sitoi fungu la 10. Mimi naomba unisaidie, nitakuwa mwaminifu kuanzia leo, na kama safari yangu utaibadilisha, ninajua kuna mahali tutaenda. Sasa Yesu alikuwa anauliza, kati ya watu hawa wawili ni nani maombi yake ilijibiwa? Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Wahubiri wa True Christ Voice Church, hamujapeana. Kama haujahubiri na utoe kiatu iliyo kwa mguu yako uipeane kwa mtu hana, utembee na socks, ukienda nyumbani unasema Mungu, ninajua nitakuona. I tell you, if you dare that, praise the name of the Lord. Watu wale mnaona wameenda, wamefika viwango vingine, ni wale watu ambao ni wakarimu. Let me give you this secret. We have our first lady, Mama Ngina, and I respect that woman very much. But can I tell you, wale watoto yatima wanakula na wanashiba na wanasoma through that woman. They are very many. They are very many. Kama kuna kiwango na mahali unaweza ukaguza Mungu, it is only by giving. Tunaweza kuja tuombe hapa, tukuje tuombe hapa 3 days, 4 days, 1 week. Lakini kuwe kuna mtu ambaye kuna mahali anaguza, anatii, anasikiza sauti ya Bwana na kuwa mwaminifu, anagusa roho ya Bwana. Akishagusa roho ya Bwana, Mungu anasema huyu anafaa. Remember the story of Cornelius. This man hakuwa ameokoka, lakini yeye alikuwa anasaidia watu, anasaidia, anapeana ufadhili wake, anapeana msaada wake. Praise the name of the Lord. Siku moja Petro akaambiwa, teremuka uende haraka Jopa, uende upate huu jamaa, umwambie maombi yake yote, hata ile ilikuwa imefungiliwa, ninaijibu yote. Yaani chochote nahitaji nitampatia. The reason is, tunapoingia katika kupeana na kusimama na madhabahu, huwa kwa muda tunafanya kazi, alafu tunaona tu majaribio twingine, tunasema kuona ni kama dhabihu yangu na sadaka yangu Mungu haisikii. Hebu niwaeleze wapendwa, hauwezi ukapanda leo na uvune kesho. Lazima upande, uchimbe, upalilie, ugoje kuvuna kesho. Wakristo wetu siku ya leo tunataka tupande na kesho tuvune. Ndipo unasikia Mkristo anasema kama Mungu hautafanya muujiza leo, hata sioni haja ya kuwa kwako, nimechoka na wewe. Wewe unaweza chokaje na Mungu na Mungu hajawahi kuchoka na wewe? Praise the name of the Lord. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kutii ni ukubali hii Mungu anasema ni hiyo. Mpaka mahali tumefika, kuna mtu anasikia hii neno kama linampeleka mahali. Praise the name of the Lord. Siku moja tulikuwa na kanisa haijakorogwa, kukinyesha matope, kila mtu alikuwa anabeba pea mbili za viatu.
Na ikiwezekana yule ako na bahati sana abebe gumboot. But siku moja nikamobilize wazee, nikawaambia tuwe tunatoa pesa fulani every Sunday. We started with 100. Na hiyo project tulikuwa nayo hapa, wazee sijui walipeleka wapi, chairman mtaniambia. Tulikuwa hiyo 100 tunatoa, tunaweka 50, 50 tunapea mzee mmoja, zikiwa pesa mingi. Do you know through that small contribution tulimanage kukoroga kanisa, kununua vyombo vya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bila ya kuona kwamba ile kidogo tuliko nacho ni kidogo sana, lakini kwa kuaminika na hiyo kidogo mambo makubwa ikatendeka. Kumbuka wewe ndio unangojewa na familia yenu, na wewe ndiye shetani anataka kufungilia. Wewe ndiye pengine mtu wa kwanza kupeleka gari ya Volvo kwenu, na wewe ndiye shetani amefungilia. Wewe ndiye tu unasikia mahubiri ya shetani alikuambia usipeleke hii, lipia mtoto shule kwanza, na unasikia hiyo mahubiri. Kuja kwa roho ya kuhani, kwa roho ya mchungaji. Mchungaji anapatwa na mshirika, anamwambia mimi mtoto wangu ako nyumbani wiki mbili kwa sababu ya karo la shule, balance ni ngapi? 1500. Na badala ya mchungaji amwambie hata wangu ako nje anadaiwa 20,000, mchungaji anarudi kwa mfuko anatoa 1500 asaidie huyu yake kidogo arudi shule kwanza. Lakini mchungaji asikuambie hata ya kwangu iko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuaminika na ile kazi Mungu amekupa, unasema hii hapa nitainvest, hapa nitakaa, hata kuwe namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja Elia alienda akampata mama Mserifathi wakati wa kiangazi. Alipompata aliangaza mama anatafuta tukuni wapike chapati ya mwisho, the last safashi, the last meal. Alipompata Elia akafika. Nataka hii story muielewe vizuri. Elia alipofika alimwambia mama, habari zenu mzuri, bwanako wako wapi? Hapana, mimi mjane, bali na mtoto wangu hapa tulioachwa naye. Elia akamwambia, nina njaa, nina kitu, nahitaji kitu ya kukula, nahitaji kitu nikule. Mama akakuwa mwaminifu. Jambo la kwanza akafungua roho yake. Alimwambia Elia, mama, mtu wa Mungu, kale kauga kamebaki ni kadogo, na ile tumafuta ambao ninao bado kidogo, ninaomba tu hiyo ndio imebaki tukule kwa siku moja, mimi na mtoto wangu tugojee kukufa. Lakini Elia anaangalia mama, anamwambia, wewe mama, nipe hiyo chapati, pika unipe. Juu niulize swali, Mrs. Vestas, sijui kama ni wewe ungeanza mtoto ama ungeanza mtumishi ama ungeanza mzee kwanza ama ungeanza kwa Mungu, usinijibu. Lakini watu wengi majibu inaweza kuwa mtoto kwanza. Kwanza ikue Mungu amepita kwa Bwana, utapata Bwana anasema kirudiwe, kimeibiwa. Si alitembea kwa Manoa, akalipopata kosa mke wa Manoa, akapata mke wa Manoa akakosa Manoa. Na Manoa aliposikia habari vile Mungu amesema, Manoa alisema kirudiwe. Huyo malaika unasema alikuwa huku, arudi tena aniambie mimi, wewe sio Bwana wa hii nyumba, mimi ndiye Bwana. Naye Bwana, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, akamrejesha malaika, akaenda enda mwambie Manoa kile ambacho nilimwambia mkewe, hivyo ndivyo itakuwa na ni ukweli. Na Mungu akakuambia kitu, mchungaji, uende mwambie mke wako, Bwana amesema tutoe hii 10,000.
Kuambia nyumba iko na deni ya mwezi moja, lakini kwa ndani yako unasikia kuna sadaka, kuna kitu unafaa usimame mbele za Bwana nayo. Hii ni ngumu, lakini kama inaweza fanya kazi kwako, matunda inaweza kulia. Faida sio kwangu, faida sio kwangu, faida ni kwako. Praise the name of the Lord. Biblia inasema yule mama alitengeneza ile kachapati. Wewe unaona akikata hiyo unga, akili yake ilikuwa aje? Mawazo yake alikuwa na waza nini? Kawipo keje alikuwa naiba ni kawipo kagani? Ni sawa, mtu wa Mungu amekuja kutuletea kisirani. Hii chapati tunakula ya mwisho, ni sawa tu, amesema nipe kwa sababu bado ni kifo tunagoja, wacha nisi tu sauti yake. Anakata tu, alafu anaipika, anamwambia chukua ukule. Hebu imagine mtoto, mama wako hapo. Elia akachukua chapati akakula na maji sijui na nini, akakula akashiba. Kisha akamwangalia mama akamwambia, mama, rudi mahali umetoa hii unga upike ingine. Ni lazima kwanza ujeuri wako uweke kando kama unataka kuona Mungu. Lakini kama ujeuri yako yote utaleta mbele, my friend, utaumia na utapotea. Biblia inasema habari hii ya msalaba ni upumbavu na ujinga kwa wanaopotea, lakini kwetu tunaojua ni nguvu za Mungu. Praise the name of the Lord. Amen. Biblia inasema mama akarudi jikoni akapika kale kachapati hebu imagine, mambo ya Mungu haianziagi mbele, ni kama hapo ilianza nyuma. Maana Elia alimwambia enda upike yako tena ukule. Mtoto wako namba ngapi? Mtoto wako namba ngapi? Haya, kama ni wewe chairlady ukianza namba 1 ama namba 3. Tuseme ni wewe unaulizwa, ikianza na wapi? Ukianza na chini ama ukianza na juu? Lakini Mungu alisema kianza na chini kikienda juu. Ilianza na mtumishi, ikakuja kwa mama, tena irudi kwa mtoto. Hebu kwanza wewe fikiria, mama anakula chapati, mtoto akimwangalia hivi. Na alikula. Praise the name of the Lord. Hebu niulizie jirani, mahali wapi wewe umefikiria vitu vyako wewe? Bwana Yesu asifiwe. Alifungiliwa hivyo. Kitabu cha Mitume, katika kitabu cha Mitume tutaona hadithi ya mtu ambaye anaitwa Roda. Acts 9 verse 36. Hebu nisomewe, hata ninaweza kamaliza na hiyo.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako.
Na hebu anza na
Na mwanafunzi mmoja na mwanafunzi na
na mwanafunzi na ngoja, na mwanafunzi mmoja. Hebu simama hapo. Biblia imesema na mwanafunzi mmoja. Mwanafunzi ni mtu ameajiriwa, ni mtu anafanya kazi. Mwanafunzi ni tajiri. Na moko walia.
Asa.
Mwanafunzi ni tajiri. Mwanafunzi kuna mahali ameajiriwa kazi, eti kuna pesa analetewa. Hebu sikiza mwanafunzi alivyofanya. Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina yake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Yafa, jina lake Tabitha.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Tuendelee. 37. Ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. 38. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Haya, mstari wa 39.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Tusome mstari wa 40 na wa mwisho. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi. Praise the name of the Lord. Huyu ni mtu mmoja ambaye anaitwa Dorcas. Dorcas huyu ni mtu ambaye anafanya homework yake. Ninataka kujua alikuwa mtoto wa nani, na ningependa kujua haja ambayo ninayo sana. Ninataka kujua Dorcas ama alikuwa ametoka wapi na mji gani, na pia nijue foundation ya wazazi wao. Lakini Dorcas aliaminika kulingana, hata kama alikuwa mwanafunzi, hata kama alikuwa mmoja wa mitume, Dorcas alikuwa anaenda anatembea kwa maboma, anaona mama ambaye ni mgongwe, mama amezeeka, anaona guka ambaye amezeeka, anaona shosho ambaye amezeeka, anaona mtu ambaye anahitaji. Dorcas, kitu ambacho kilikuwa kinamgusa sana ni kwamba kuhakikisha yule ambaye ako na uchi amemvalisha nguo, yule hana koti amempa koti, yule ambaye hana jacket amempatia. Dorcas aliaminika kwa kila jambo, aliaminika kwa kila hali. Alikuwa anatembea kwa watu ambao wana mahitaji, alikuwa anatembea kwa watu ambao alikuwa anajua kuna watu wako na haja yake. Kidogo ulicho nacho, kidogo Mungu amekupa, kinaweza kawa msaada kwa mtu mmoja. Kidogo tu Mungu amekubariki, hiyo ugali pisi moja inaweza ikasibisha mtoto ambaye ni wa jirani hana chakula. Praise the name of the Lord. Dorcas yule mwanamke, Biblia inasema aliaminika, alitoa mali yake. Biblia haijanakili na kusema alikuwa ameoleka ama alikuwa na watoto ama alikuwa mama wa aina gani, lakini Biblia inasema huyu alikuwa mwanafunzi. Na hata kama alikuwa mwanafunzi, aliaminika sana na kile ambacho alikuwa nacho. Aliaminika na kuwasaidia, aliaminika na kuwarejesha, aliaminika na kuwashibisha. Wale ambao walikuwa hawana wazazi, alisimama kama mzazi. Wale ambao walikuwa wameachiliwa, alisimama kama mtu katika pengo akalijaza. Na siku moja Biblia inasema kwamba ikafika siku Dorcas akafa, akaugua ugonjwa kama ile ingine, akaugua tu akagojeka, na punde si punde akaweza kufa ama kufariki, akapoteza uhai wake. Alipopoteza uhai wake, watu walichangamuka, watu waliitana, ni nani amekufa? Wanasikia ni Dorcas. Ni nani amekufa? Wanasikia ni Dorcas. Wayatima wakiulisikia ni nani amekufa, wanasema Dorcas. Wale ambao ni wajane wakisikia ni nani amekufa, wanasikia Dorcas. Mtu anaingia kwa nyumba yake, anaona hii kakoti ni Dorcas alishona. Watoto wangu kufaa mwaka hii na mwezi huu ni huyo mama aliyenisaidia. Waliona huyo mama hakuwa nafaa aende, ameenda kwa mapema. Na Biblia inasema walitumana katika maili mbili mahali mitume walikuwa, wakaenda wakapata Petro. Walimtumania na wakamwambia kwa haraka, njoo upesi, kuna kitu ambacho tungepeka ukaweze kukitatua. Lakini niwaambie wapendwa, kesi ambayo Petro alikuwa anaitwa akatatue, sio Petro alikuwa anaitatua. Dorcas ambaye alikuwa marehemu alikuwa tayari ashaitatua. Wapendwa, niwaambie, kuna shida ambazo wewe utazimaliza hata siku ambayo utakufa. Oh, watu watasema watoto wa hawa walikuwa wa mtu fulani, lakini hata kama utakuwa mifupa, watoto wako watakulia sadaka yako, watakulia mema yako katika jina la Yesu Kristo.
Na kuna watu wataumia, na kuna watu watateseka ambao waliona mtu na shida, waliona mtu hana chakula, hawakuenda hata kumwona hospitali, hawakuenda kumpata maji ya kunywa, hawakuweza hata kumshibisha. Usiku ulimpata akiwa kwao, wakasema ni mwizi, atawaekea madawa usiku akufe, abebe vitu vyote, wakamfukuza. Lakini Yesu akawaambia ya kwamba wakati hamkufanya mambo haya kwa wale watu mliokataa kuwafanyia, ni mimi mlikataa kunifanyia, ni mimi mlikataa kunipa, ni mimi mlikataa kunishibisha, ni mimi mlikataa kuwa mkarimu kwangu. Lakini hali ambayo imetufungilia ni hali tu tunaona ni uchaja, ni uwerevu, ni hekima. Biblia inasema kitabu cha Mithali, kuna njia mtu ambao huwa anaona kama itamsaidia, lakini inamtokezea mahali pabaya. Praise the name of the Lord. Niulizie jirani, mpaka mahali tumefika, wewe kuna kitu unasikia unaweza umewahi kufanya mbele za Bwana? Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Siongei tu mambo ya madhabahu. Siongei kuleta sadaka yako na fungu lako la kumi kwa madhabahu. Lakini kuna mambo ambayo nataka ukaelewe. Ni vyema na ni vizuri kuwa mtu mkarimu. Wapendwa, tuachane na uchoyo. Uchoyo ndio umezuilia na umefungia baraka zetu tusifike mahali tunataka kufika. Kuna siku moja nilikuwa na mashida, nikiwa tu ninasanya pesa, ninasanya pesa. Lakini kuna kitu ambapo tulikuwa nimeambia Bwana, siku ambazo nitafikisha kiwango fulani ya pesa kwa akaunti yangu, Mungu nitakushukuru na niseme asante. Nitainua mikono hata nitaenda kanisani niombe sana nikushukuru. Lakini Mungu naye alifanya haraka, hakukawia. Baada ya mwaka mbili moja, nikaona ile pesa ambayo nilikuwa nimesema Mungu akinipa imefika. Kitu mahali niliona Mungu aliniambia tu, jamaa, fanya hivi kwanza kwa hii ambayo uliomba, aminika. Hii uko nayo, aminika. Praise the name of the Lord. Tulienda tukakaa chini tukasema tutafanya namna gani? Hii pesa haiwezi taka kununua chenye tunataka. And let me give you, hii ni ushuhuda yangu. Ile pesa nilikuwa nayo haingefika niende kwa showroom ya gari ninunue gari. Na kama ningenunua gari ni kagari kadogo, pesa yangu haingeniruhusu nipate kagari kenye ningetaka kukua naye. Na Mungu hapa ameniagiza kwanza fanyeni hivi. Tulikuwa na uchungu na mke wangu tukisema hiyo pesa sasa tutatoa sadaka, tukatoa 70,000. Tukaenda tukasimama na kazi ya Bwana, tukafanya kazi ya Bwana, tukaspend more than 100. Kwa ile pesa tulikuwa nayo karibu 700,000, ikabaki 600,000. Haiwezi tosha gari, haiwezi pata nini, tumebaki hivyo. But let me tell you, ilikuwa mwezi wa June, na baada ya miezi mbili Mungu alibaki mwaminifu. Hatukujua njia zilizopatikana, pesa ikafika ikakuwa 1,000,000, ikapita juu, na tukaenda tukapata gari. Kama hatungeaminika na ile kidogo tulikuwa nayo, pengine hapo hatungefika. Ninaamini kutii Mungu, ninaamini dhabihu, na ninaamini dhabihu inaweza peleka mtu mahali na afike. Daudi anasema mtu anaweza akatembea na mbegu zake akienda kupanda, awe anaenda na kilio, awe anaenda na majuto na maswali, lakini wakati wa kuvuna, atakuwa anaimba wimbo wa sifa na kumtukuza Bwana. Toeni mali yenu, toeni masaa yenu katika Bwana. Jitoleeni mili yenu kama dhabihu iliyo ya ukweli mbele za Bwana. Wacha kujisherehesha, wacha kufika kanisani ukiwa late. Toa masaa yako. Imagine Mungu amekupa 12 hours, 8 hours. Ulale na ufanye kila kitu, ufike kwa nyumba kwa wakati wake. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Praise the name of the Lord. Sikia sauti ya Bwana. Sauti ya Mungu inasema namna gani? Mungu anasema nifuate na utaniona. Nivumilie tu nifuate, hata kama kuna uchungu utaniona. Wapendwa, panda asubuhi, hata kama hautavuna kesho.
Panda saa 3, hata kama hautafuna wiki iliyotakayokuja. Panda jioni, hata kama hakuna mvua. Usiku tena panda, Mungu ndiye anajua. Kwa wakati wake, kwa nafasi yake, kwa majira yake, Mungu atakuja kwa wakati unaofaa. Hapo ndipo Mungu akikuja, mnaachanaga na watu jana, ukiwaomba 10, mnaachanaga na watu ukiwaomba fare, mnaachanaga na watu ukiwaambia kutafutie kazi, mnaachanaga na watu ukiwaambia venye uko chini. Lakini kama wewe ni wa kupanda, inua mkono tu nikuambie, siku moja ya siku, kuna mwezi itakuja, kuna mwaka utafika, kuna siku itafika, kuna wiki itafika, kuna lisali itafika. Hautachelewa mbele za Bwana, maana Biblia inasema kwa mbele zake Jehova miaka 1000 ni kama mwaka moja, na mwaka moja mbele za Bwana ni kama mwaka 1000.
Yes.
Watu wanaweza wakaona kabisa huyu ni mjinga, kabisa huyu amepotea, kabisa huyu hajui, kabisa huyu hajielewi. Lakini wewe kuna kitu ambacho unaelewa katika ndani ya moyo wako.
Yes.
Ibrahimu, Biblia inasema aliambiwa na Mungu, nipe, nipatie, ni mimi nilikupatia, nitolee, ni mimi nilikupa, fungua, ni mimi nilikupea.
Aha. Yes. Aha.
Ibrahimu hakurudi nyuma, alienda akatafuta kuni, alienda akatafuta kibiriti, kisha akamwambia mtoto wake, beba kuni hii, tunaenda kutolea Mungu sadaka.
Yes. Aha. Yes.
Biblia inasema Abrahamu alibeba tu wanaume wawili ambao walikuwa wasaidizi wake.
Yes.
Katika njia, Isaka alikuwa anauliza baba yake, baba yangu, ninashukuru, mimi ninaona tuko na kuni, mimi naona tuko na kibiriti, sadaka ya kutolea Bwana hiyo nayo itatoka wapi?
Aha. Yes. Yes. Yes.
Ibrahimu anamwambia Isaka, Mungu ataweza kupeana katika mlima wake, Jehova atapeana. Wanapanda mlima, wanaenda kwa haraka. Ibrahimu hadidimii, Ibrahimu hatembei pole, anajua katika mlima wa Bwana kunaweza patikana katika jina la Yesu. Biblia inasema walipofika mahali pale kiwango fulani, Ibrahimu aliwaacha watoto wake, aliwaacha wale watumishi wawili, akawaambia kaeni hapa, tunaenda kutoa dhabihu. Walipanda mahali pale, Ibrahimu ameshika Isaka, anatembea naye, amemshika mkono, anaenda anafika pale, anatayarisha kuni zake, kisha anaweka moto, moto unawaka vizuri. Kisha Abrahamu anaanza kunoa kisu, anainoa upande wa kwanza, anamalizia huo, anaenda upande wa pili, anatoa hiyo kisu makali, kisha baadaye anamkimbilia mtoto wake yule ambaye Mungu alimpatia, yule ambaye Mungu aliahidi, yule ambaye Mungu alisema. Anamshika kichwa, anamwambia wewe ndio sadaka. Lakini tu amechukua kisu, wakati tu amechukua kisu, wakati tu anainua kisu, amalizie mtoto wake, amalizie mwana wake. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu wa Mungu anatoka, anamwambia Ibrahimu, nimeona kile ambacho unanipenda, nimeona kweli wewe umeaminika, umeaminika na kile nimekupa, umeaminika na kile nilikuahidi, na kwa sababu ya kuaminika, amusha kichwa yako. Biblia inasema alipoamusha kichwa, aliona kondoo amefungwa na matawi ya miti. Mungu akamwambia, nimekupa hii sadaka ukaweza kunitolea. Wapendwa, toa kile Mungu amekupatia, toa kile Mungu alikuahidi. Ni kile ambacho kiko kwa mikono ndio kitafungua kile ambacho Mungu ameshikilia. Wacheni niwaambie wapendwa, wewe unaona ile iko kwa mfuko, wewe unaona ile iko kwa M-Pesa, wewe unaona ile iko kwa akaunti. Mungu akufungue macho uone ile ambayo amekuwekea, uone ile mamilioni amekuwekea, uone ile fanaka amekuwekea, uone ile baraka amekuwekea. Ukiyaona haya yote, utaachilia moyo wako, utafungua moyo wako, utaachilia kile ambacho uko nacho, utafungua ulizo nazo, utajitoa mbele za Bwana na useme, mimi nitatii sauti ya Bwana. Simama kwa miguu yako. Yaweza kuwa kuna mahali nilifungia baraka yangu. Yaweza kuwa kuna mahali niliomba mkate na mchungaji.
Yaweza kuwa Mungu kuna mahali niliomba mkate na kuhani nikamnyima. Yaweza kuwa kuna siku nilifanya hivyo. Lakini Mungu ninaomba unikumbuke. Unikumbuke. Kipenda kila mmoja aende mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, praise and worship team. Oh Lord.
Jesus.
Yaweza kuwa kuna mahali nilidanganywa. Yaweza kuna mahali niliambiwa. Kuna mahali pengine niliambiwa nisitapita. Pengine kuna mahali tu niliambiwa nipeane nikakataa. Kuna mahali nilikataa na Isaka. Kuna mahali nilikataa na mkate. Kuna mahali nilikataa na maguo. Kuna mahali nilikataa na sadaka. Lakini Mungu ninaomba utusamehe. Mungu ninaomba unisamehe. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Nĩndaregire. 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 Na rĩngĩ Ngai we nĩwonire. No korwo nĩndaimanire. Nĩndaregire kũheana. Nĩndaregire na mũgate. Nĩndaregire na Bwana, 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 Bwana. Bwana, Bwana, Bwana.
Maisha yangu kama dhabihu iliyo hai, Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai.
Jehova, cha kutegemea, cha kutegemea sina ila damu yako. Cha kutegemea sina
Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Sema Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Sema Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai.
Baba
Sema Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai.
Baba
Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai.
Baba natoa
Maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Sema Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai.
Maisha yangu Baba natoa, Baba natoa
Baba natoa maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Baba natoa maisha yangu kama dhabihu
iliyo hai.
Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
Angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Bwana,
angalia Baba, Yesu, angalia Baba, Yesu, angalia Baba,
angalia Baba,
oh shandala babo shandala babo angalia
Yesu angalia, Yesu angalia, Yesu angalia Baba, Yesu angalia Baba,
angalia angalia
angalia,
Yesu angalia Baba,
angalia Bwana, angalia
angalia Baba, Yesu angalia Baba, Yesu angalia, Yesu angalia,
angalia angalia angalia
Yesu angalia Baba, Yesu angalia Baba,
angalia angalia
Yesu angalia Baba, Yesu angalia Baba,
Angalia,
angalia
Yesu angalia Baba, Yesu angalia Baba,
angalia angalia
Yesu angalia Baba,
angalia.
Wewe ni Mungu mwenye macho ya huruma, angalia Baba,
Angalia
wewe ni Mungu mwenye macho ya huruma, angalia Baba. Wewe ni Mungu mwenye macho ya huruma, angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia Baba, angalia.
Angalia Bwana, angalia Baba, Yesu, angalia,
angalia angalia
Yesu, angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana.
Tenda mema, tenda, tenda mema, tenda mema,
Thank you.
Mema,
tenda mema Bwana.
Tenda mema.
Sijaona rebo zakala bayanderebo ziere
Thank you, Lord, I worship you.
We worship you, Lord. Baba bye.
Ningependa kwa dakika moja tu, kwa dakika hii moja, kama kuna kitu umewahi kufanya kwa madhabahu, kama kuna kazi uliwahi kufanya kwa kanisa, kama kuna mahali uliguza maisha ya watu ambao wako na mahitaji, nikupe nafasi hii uambie Mungu akumbuke, akumbuke kile ambacho ulifanya, akumbuke kile ambacho ulitoa, akumbuke vile ulikupatua mkono. Mkumbushe Bwana vyenye ulikuwa unanyika mwaminifu na ukamkuwa mwaminifu na ile kitu ambacho Bwana amekupa, ukasimama kwenye nafasi ukasema hawa watoto hawatalala njaa, hawa watoto hawatasikia baridi, hawa watoto hawatalala njaa nikiwa, hawa watoto hawatakosa nikiwa. Bwana, kama umewahi kuwashibisha, kama umewahi kuwapatia maji, Mungu atakukumbuka leo. Mungu atakukumbuka leo. Mungu atakukumbuka leo. Mungu atakukumbuka leo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama kunaye uliyepea maji ya kunywa, kama kunaye uliyepea chakula, riba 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 riba.
Yesu, naomba unisikie
Kidogo tu niliyofanya, kidogo niliyopeana, kidogo tu niliyopeana, nikumbuka ribiriba.
unaposuru Baba, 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 usinipite
Kidogo tu niliyoaminika nayo, nikumbuka riba, nikumbuka baba yangu, nikumbuke baba yangu.
kitini cha rehema, usiniache, kumbuka ile kazi ya haja ya moyo wangu,
Ndanathiĩ magũrũ, ndanathiĩ magũrũ ngĩetha ũthamaki waku, ndanararara, ndanararaga njĩra ngĩetha ũthamaki waku,
usiende mbali. Unikumbuke.
ndanerwo ndirĩ mũũgĩ,
Oh,
ndanerwo ndirĩ hakiri, o ngĩetha ũthamaki waku, ndanerwo ndikinyanĩrĩte, o ngĩetha ũthamaki waku, ndanerwo ndirĩ mũthomu, o ngĩetha ũthamaki waku.
naposhindwa nikuite hivi sasa nakuita, unisikie,
Ngai ndirikane.
usiende mbali nami, unisikie, unikumbuke.
Ulisema naposhindwa
Yafike kwako
zelele bala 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 bala
Tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
iliyobondeka.
Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana tafadhali.
Haja yangu nifanane nawe, nifanane.
Ninaomba tumunisikize. Ninaomba tumunisikize wapendwa. Kuna wakati ulinyosha mkono ukasimama na yatima. Kuna wakati ulinyosha mkono ukampa mtu kopo la maji. Kuna wakati ulisimama na mtu ukabadilisha maisha yake. Kuna wakati ulisimama kwa madhabahu. Kuna wakati ulisimama na kuhani. Kuna wakati uli-invest kwa kanisa. Kuna wakati ulitoa mali yako ukapeana. Kama umeinua mkono wako, Mungu ninaomba watu wengine hapa Bwana walinyosha mikono yao, wanahitaji wakumbuke, wanahitaji milango iwafungukie. Kumbuka kila mmoja kile ambacho walifanya. Kumbuka aliyenyosha mkono wake. Kumbuka aliyesimama kwenye nafasi hiyo, akasema atasimama, akasema watoto wake walale njaa, lakini watoto wa yatima washibe. Akasema watoto wake. Ninaomba ahadi za Bwana, ahadi za Bwana zitimie kwa maisha yenu. Hatima na makusudi ya Bwana ikatendeke kwa maisha yenu. In the name of the Lord Jesus. In the mighty name of the Lord Jesus. Tuinue mikono mbele za Bwana tafadhali. Tuinue mikono mbele za Bwana, tusimame wale tumeketi chini naomba. Tukemee roho ya kisirani. Tukemee roho ya ufukara. Tukemee roho ya kutufungilia. Roho ya kuzuia tusiaminike. Roho ya kutuzuilia tusifike hatima yetu. Kila roho ya shetani, kila roho ya kuzuilia, kila roho ya kujifanya ya kwamba ya kutufunika tusione mbali, tusione mbele, kila roho ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambao huwa inatushawishi, huwa inasema na mioyo yetu katika dunia hii, inazuilia mapenzi ya Bwana, inazuilia kwamba ndoto zetu zitimie, maono yetu isitimie.
In the name of Jesus.
Chini tuishi chini, tukae na ufukara, tukae kwa maumivu, tukae kwa magonjwa. Hiyo roho ya kutuzuilia ninaikemea, ninaikemea katika jina la Yesu. Ninaikemea, iondoke kwa anga yako, iondoke kwa
In the name of
Jina la Yesu.
iondoke kwa anga yako, iondoke kwa anga yako,
Yes.
Yes.
iondoke mahali unaishi, iondoke mahali unafanya kazi.
Jina la Yesu.
Nasema kila roho ya kukuzuilia, nasema iondoke katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Stop. Yes.
Roho ya kuzuilia biashara yako, nasema iondoke.
Oh. Ha.
Roho ya kuzuilia watoto wako, nasema iondoke.
Ondoke. Aha. Ndio. Ondoke.
Roho ya kuzuilia mapenzi ya Bwana kwa maisha yako, nasema iondoke, nasema iondoke, nasema iondoke katika jina la Yesu.
Ah. Ndio. Iondoke. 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 Yes. Yes.
Mapenzi yako Bwana, mapenzi yako Jehova, kama inavyotendeka nyumba mbinguni, tunaomba itendeke hapa.
Yes. Yes. Aha. Ndio.
Kama Inavyotendeka mbinguni itendeke kwa biashara zetu, itendeke kwa ndoa zetu, itendeke kwa familia zetu, itendeke kwa maono yetu, itendeke kwa madhabahu, itendeke kwa watumishi wako kama ulivyotendeka mbinguni.
Aha. Ndio. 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 Itendeke. Itendeke. Ndio.
Wacha itendeke hapa, itendeke hapa.
Itendeke. Ndio.
Rika ya rababo, rika ya rababo, rika ya rababo, rika ya rababo.
Ndio. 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 Ndio.
In the name of Jesus. Hawa hawatazuilia tena, hawa hawatafunikwa tena, hawa hawatanyemelewa tena.
Ndio. Jina la Yesu. Ndio.
Mikono yao itanyoka, miguu yao itatembea kwa uwazi, wakielekea katika hatima yao. Hakuna roho itawazuilia, hakuna nguvu itawazuilia, kwa jina la Yesu.
Kuna Bwana. Yes.
Riando shatakazala.
Ndio. Oh.
Mahali popote utakanyanga.
Yes.
I read the book of Joshua chapter number 1.
Yes.
Mungu akamwambia Joshua ya kwamba mahali utaenda ukaweze kupokea, mahali utakanyanga utabarikiwa, nyayo zako na zibariki saa hii.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Mahali utaenda utabarikiwa, kazini utabarikiwa, ukitoka utabarikiwa, ukirudi utabarikiwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Ndio.
Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kila mahali katika jina la Yesu.
Napokea. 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 Aha.
Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema yake Jehova iletayo fanaka, neema yake Jehova iletayo unafisi.
Yes. Ndio. Neema tu. Ndio. Neema ya Bwana. Ndio.
Ninaomba kwa jina la Yesu, hiyo neema, hiyo neema iwafikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Neema. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watoto wenu wabarikiwe, biashara zenu zibarikiwe, mashamba yenu mpanuliwe mipaka katika jina la Yesu.
Amen. Pokea. Pokea. Yes.
Kunyanyaswa kufike mwisho in the mighty name of Jesus.
Aha. Jina la Yesu.
Kusahaulika kufike mwisho katika jina la Yesu.
Aha. Kwa jina la Yesu.
Ninawafungulia baraka, baraka za kifedha, baraka za kifedha, baraka za utajiri, baraka ziriba yara, baraka za Bwana, baraka zako Jehova, baraka zako Jehova zifikie hawa wapendwa
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema asante Bwana na upigie Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Salimia watu wawili, waambie kuna mambo inatendeka. Alafu waambie mimi nitakuwa mwaminifu na mtiifu na mkarimu sana. Patia jirani hiyo moshene yote. Mwambie mimi nitakuwa mwaminifu, mkarimu. Mwambie mimi nitaaminika. Hata umwambie mimi sikuwa mtu mzuri, lakini sasa nitabadilika. Vesta sikuwa mtu mzuri lakini nitabadilika. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Wangapi wanahisi kuna kitu imetendeka? Wangapi wanasikia katika ulimwengu wa kiroho kuna mahali nitafika, kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninagojewa na sitacheleweshwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Tumpigie Bwana makofi na tupigie praise and worship makofi. Tuambie watu wale ambao tulikuwa na wao online, Mungu awabariki sana. Sisi tunaitwa Christ Voice Church. Tunahubiri hapa Kayole Soweto. Huu ni mji wa Nairobi, Kenya. Tuko mahali kunaitwa Daharani Road, na hapa lipo tunatumikia Bwana tukitafuta uso wake. Kama uko maeneo ya karibu na ungependa kututembelea, tunakualika Sunday ama wakati utapata nafasi tutembelee hapa. Haja yetu kubwa, tunataka kujua Mungu. Tunasema kama Paulo, Ya kwamba tunataka kujua Yesu na tujue nguvu iliyomfanya atoke kwa wafu. Hiyo ndio kiu tulio nayo. So Mungu awabariki watu wa online, wa Facebook, watu wale mlikuwa TikTok, Bwana wabariki. Watu wa YouTube tuko na shida kidogo, lakini haya mahubiri itawekwa kwa YouTube kesho na mtabarikiwa. May God bless you. Mnaendelea kufollow Reverend Boniface Muchoki kwa Facebook, kwa Twitter, YouTube, na Mungu atawabariki. Tuwaambie watu wa online kwa heri na tuwapigie makofi mazuri.